Wasifu wa Seth Eliamani Kamoli Katende. Seth Eliamani Kamoli Katende alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1986 katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa tano na wa mwisho wa mzee Stephen Katende na mama Elizabeth Nyagwaswa Katende. Elimu. Seth alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mlimani mwaka 1992. Sifa yake kubwa ikiwa ni mtoto mwenye akili nyingi sana kiasi cha kufananishwa na kijana genius wakati ule akiitwa Mbugua. Huyo kijana Mbugua alikuwa genius akiishi nchini Kenya, na Seth akapewa Mbugua, yani Mbugua wa Tanzania. Alimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Makongo mwaka 1998. Alichaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Azania mwaka 1999 na akamaliza elimu ya sekondari mwaka 2002. Mwaka 2003 alijiunga na Tambaza High School kidato cha tano, mchepuo wa ECA, Economics, Commerce na Accounts. Mwaka 2006 baada ya kuhitimu kidato cha sita alijiunga na chuo kikuu cha Tumaini Iringa alikosomea Bachelor in Business Administration mpaka alipohitimu mwaka 2008. Kikazi. Seth amefanya kazi katika taasisi mbalimbali ikiwemo Bank M, Exim Bank, Mbeya Cement, Vodacom Tanzania, Airtel, Heineken na hatimaye EFM akiwa mwajiri wake wa mwisho. Maisha ya kiroho. Seth alibatizwa mwaka 1998 katika kanisa la Africa Inland Church Magomeni jijini Dar es Salaam. Aliendelea kuwa muumini na mtumishi mwaminifu akitumika kwa njia mbalimbali kama mwimbaji na pia uhamasishaji wa shughuli mbalimbali za kanisa. Ugonjwa hadi mauti. Seth alilazwa katika hospitali ya TMJ tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2017 akiwa anasumbuliwa na tatizo la upatikanaji wa hewa. Alionekana kupata nafuu hadi kuondolewa mpira wa hewa kwa siku 3. Baadaye hali ilibadilika na hivyo tarehe 8 mwezi wa 7 2017 kuhamishiwa hospitali ya Muhimbili ambako mauti ilimkuta kesho yake, yani siku ya pili, Jumapili tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2017 majira ya mchana. Tunamshukuru sana Mungu kwa maisha na vipaji vya Seth. Kama familia tutamkosa sana na kukosa mchango wake na ucheshi katika familia, lakini tuna imani kuwa atakuwa amepumzika mbinguni akiimba na malaika. Seth ameacha mtoto mmoja wa kike, baba mzazi na dada watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.